Wewe Alfayo unajifanya sukari sana. Umeogopa mbalimbali. Umeogopa huyu boxer anaitwa mbalimbali. Unajifanya hapa ati pesa. Pesa hata hauna, unasema ni kidogo. Wewe kwanza umefanyiwa favor na Obinna akakumix kwa hiyo match ndo at least uonekane, talent yako iendelee. Lakini unaleta kiburi, maskini jeuri, unaleta kiburi ati 100K ni pesa kidogo. Wewe uko na pesa kama hiyo? Acha ujinga wewe, Mungu leta iwachu wangu hii. Sasa kwanza tafanya hivi, hiyo game tushapata mtu wa kucheza na mbalimbali. Niko Mombasa hapa. Hiyo game tushapata mtu wa kucheza na huyo mbalimbali. Tuko na Kolo toka Dallas Machineries. Nataka mdhanyo mdhanyo huyo mtu wa Mombasa huyo mbalimbali. Wewe hata usikuje game. Vile umesema ni kidogo, we kaa tu ni kidogo. Wacha watu wanajua talent yao na nini wanataka wakuje wacheze hiyo game. Wewe unapata Mungu leta, unaleta madharau, kiburi. Kiburi gani hiyo ya ufala brother? Hiyo kisonge ungetengeza tangu lini? Juzi juzi tunapata manduthi unaanza kelele. Umepata soo ya Mungu leta, ushinde usishinde, umepangiwa tu game at least uko ndani upa. Mbona kina Mufasa hawabanji? Wewe wachaga hizo. Sasa ulikuwa unataka ukalishwe kwa meza na Obinna ndio uropokwe tena vile uliropokwa ati tulikupatia 1600. Ulikuwa unataka uropokwe ile siri umeongea na Obinna tena kwa public. Grow up brother, wacha ujinga bana, man up.
Well, Alfayo, naona umetap out. Shida ni gani buda? Shida ni gani buda? Ni ngumi una ama ni nini buda? Lakini nataka nikwambie bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. However much utajua boxing sana, Mbavu Destroyer na Majembe ndo wako kwa hype saa hii. It's either uwa support ama uache. It's either uwa support ama uachane nayo. Tuwezi kubembeleza. Umesikia buda? Alfayo, mimi siwezi kubembeleza, mimi nitakwambia ukweli. Wewe kama umeogopa vita unatoka unasema mimi nimeogopa hiyo vita. Sikuanza kuleta story mingi ati oh imekuwa nini? Obinna hapana. Sasa ni hype, hype ni watu wawili. Kama huwezi kubali hiyo hype, ondokea vita. Kwani watu wangapi wanajua boxing huku nje? Alfayo, wewe ondokea tu hiyo vita, si hatukubembelezi buda. Kama umeogopa ni umeogopa. Hakuna ati oh sijui wewe ni brand saa ngapi? Wewe ni brand ya wapi? Wewe ni brand ya wapi? Wewe ni brand ya saa ngapi buda? Wewe ondokea vita, kaa wezane nayo, achana nayo buda. Situambie ati oh nini?
Majamaa manze, for sure. Mimi nataka tu leo kuchant Alfayo. Alfayo manze, for sure. Wewe sijui utasaidika aje. I don't know vile utasaidika in any way possible. Tumejaribu manze for wewe mzee wetu kutoka kwa Dimanga manze uingie kwa block, lakini ni kama sijui ni kasa ama nini for sure. Wacha nikuambie, kwa hii street manze, ndio survive ama ndio umoke, lazima ukuwe humble. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kiburi haisaidii. Kitu ya pili lazima utoe nini ile kitu inaitwa ugeto. Ugeto lazima utoke. Unaelewa? Hiyo ndio maana unaona wasanii wengi manze talents zinakufia tu mtaa kwa sababu ya 1 2 1 2. Okay. Fight, wacha nianze hapa. I agree with Oga Obinna. Obinna alikuwa amejaribu yote manze kukupea hiyo connect, amejaribu hiyo yote manze kumake hiyo jina yako ifike mahali. Lakini manze umemdisappoint. Manze ati mpaka una pull out of nini manze nini fight. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga manze, hiyo ni ugeto, ufala kabisa. Fight ilikuwa Majembe na Mbavu Destroyer. Okay, sikatai na way manze, wewe umekuwa msee manze, wewe ndio umefanya entertainment ya boxing man tena imekuwa na hiyo hype, sikatai, ulikuwa one of the founders. But hiyo being one of the founders na hiyo fame yako hauichezei vile inafaa. Majembe ndio huyo amekuja, wewe umempea hiyo platform, amechezea hii nini manze vile inafaa. Hii fame ile ulimpea vile inafaa. Sasa hivi unaona manze mpaka ndio huyu jamaa anapatana na Mbavu Destroyer. Mbavu Destroyer ametokea from nowhere weeks ago. Ndio huyu manze msee amechukua, yani social media ameenda tu viral kila kitu kwa sababu ni aje anajua kujipackage. Wewe mzae umegeuka, wewe you are not even no longer a boxer. You are a content creator. Umeelewa? Hiyo ndio kitu inakuua manze. So alafu the so called management yako, mimi sijui management yako ni gani manze for sure. Kitu ya kwanza mimi najua una management. Ungekuwa na management manze for sure, hii ufala yako ya ku pull out of this hii fight yako na mbalimbali ingesaidia, unge pull out manze for sure. Kitu ya kwanza una nini? Obinna amejaribu yote kukusaidia lakini wewe you are just zero. Yaani unafikiria tu zero, unafikiria tu nini? Mimi naweza naunga Oga Obinna manze. Kuna mafighters, kuna kina Mufasa, kuna huyo mbalimbali. Mpe opponent manze ya fight. Na manze ulikuwa unapewa mpaka kichele uingii home bure. Hizi fight umekuwa umeenda unalipwa 1000, 2000. Na manze hapo hata ukilose unapewa kaka 5000. Alafu kuna msee maana amekuja mpaka anapeana Nissan manze. Kagari pale bado fighter.
Ule ana win hiyo game yenyu. Yaani Oga Obinna amekutengenezea platform ile hadi yani mkiwin hiyo manze unapata hiyo niso na hiyo 100K. Ukilose manze hujui vile ungekuwa. Saizi angalia wase ndio wana earn, wanaenda kwa hiyo fight wa earn, wewe ndio utakuwa tu kwa dimanga for sure. Sijui utakuwa support ama ni. Hiyo ni aibu, hiyo ni ufala. Na congratulations to Mbavu Destroyer, congratulations to Majembe. Hizo hype mnapeana manze zinaweza. Boxing inafaa hivyo, umeelewa? Na hiyo ilikuwa luck yenyu. Na Alfayo ile kitu inakuua, acha niseme tu ukweli. Ile inakuwa ni ile unaona manze wewe ndio ulianza hii hype, alafu wase wanakulia hii hype, wanakula a lot of money na wewe ukuli anything. Manze hiyo ni luck ya msee. Tuache ujinga na tuache ujinga for sure. Oga Obinna, wewe endelea na fight ya mbalimbali. Pea mbalimbali opponent, kuna makina Mufasa wale wa jamaa at least wata appreciate. Huyu mtu wetu manze huyu C4 huyu wa Alfayo yake imekataa. Majembe tunangojea hiyo fight. Big up Mbavu Destroyer, hype iko juu manze for sure. Na maybe tujue vile itatokea, but hii ilikuwa time yenyu na si ati the man Alfayo ati anaona alitumika. Kwa hii industry hakuna kutumika. Hii industry ni kujipackage. Alfayo hajui kujipackage. Mbavu Destroyer umejua kujipackage, Majembe amejua kujipackage. Bullshit.